Kwa hapo nilikuwa naongelea kuhusu kunyosha kitambaa kwa nyuma. Maana kitambaa tunaweza tukakinyosha kidogo ili kuamua kiweze kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo niko na action yangu ambayo nime design, nita play, kisha play ita load hapo, ita load kidogo kwa sababu hii ni kitu ambacho naifanya kwa nguvu, sawa, kitu ambacho kwa na nguvu, kwa sababu vile kufeel right. And nitasubiri kidogo, nitasubiri kidogo, baada hapo maana hiyo hii action ni kuingiza Gaussian blur. Yenyewe inajikata yenyewe alafu inanyosha kitambaa automatic. Unaona, unaweza kaona hapo. Unaona kama unaona kwa nyuma, yani background imekuwa poa sana. Kwa hiyo tutafanya ni kumodify ni kurudia hemo, sababu kuna makosa kama kuna kuta nywele imezikata, unafanya nini kuzirudisha, au kwenye sehemu ya mwili unakuta imeweza kunanili mwili au nguo, unaangalia, napiga zoom, angalia na kama kwenye bikini hapa imeweza kunanili au tu unakuwa makini. Hiyo ndio action nilikuwa naongelea kunyosha kitambaa. Kisha kwamba uko na uhakika mia mia kwamba iko poa, na kwamba hapa kuna nywele hapa imeliwa hapa kidogo, nywele ya modo, kuna nywele bado iko imeliwa hapa kidogo. Unakuwa makini tu. Baada ya hapo mtu ataweza kuweka kala ili mradi picha izidi kung'ara. Taingia camera raw. Kuna kosa imetokea hapa kwa blush, sababu natumia keyboard ya laptop. Kwa kutoka sometimes imejibinya au mwenyewe nimefanya bila kujua. Hapo kuna doa hapa limekuja la white, kwa lazima kwanza nilitoe. Sasa kaendelea hivyo, inakuwa kuna picha, kuna kosa lipo. Nitafanya layer mbili, nitaingia camera raw, nitatumia camera raw na baadaye nitaingiza LUTs kumalizia hivyo. Nitasubiri kidogo iweze kumaliza kuingia kwenye camera raw. Nitakuja na color zangu kibinafsi. Hapa nitatumia color yangu, kuna color niko nayo napenda kutumia ndio imeandikwa text color. Hii sometimes inaongezaga sharpening na texture. Kama imeingia ni nyingi sana, unaona. Kwa hiyo karuhusu kaingia hivyo. Sasa niweze kuangalia color nyingine ambayo itaweza kuingiliana vizuri.